Bomu kubwa ambalo halikulipuka katika vita ya pili ya dunia lililobainika nchini Poland limelipuka wakati wa shughuli za kulitegua. Msemaji wa jeshi la wanamaji nchini humo ameeleza uwezekano wa bomu hilo lililokuwa chini ya bahari kulipuka uliokuwa ukitarajiwa na wapiga mbizi wote waliohusika kwenye tukio hilo hawakujeruhiwa. Bomu hilo liitwalo Tallboy au tetemeko la ardhi lililodondoshwa wakati wa vita ya pili ya dunia na kuizamisha meli ya Ujerumani. Mtikisiko wakati wa kulitegua bomu hilo ulisikika katika sehemu za mji na video zinaonyesha mlipuko mkubwa wa maji mengi yakiruka angani. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amezitaka Armenia na Azerbaijan kuheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano katika jimbo la Nagorno-Karabakh katika mazungumzo ya simu na wenzake kutoka nchi hizo. Wizara hiyo imesema tangu kuanza kwa makubaliano hayo ya kusitisha mapigano siku ya Jumamosi, makubaliano hayo yaliyopatikana chini ya upatanishi wa Urusi yameyumba, wakati kila upande ukishutumu mwingine kwa ukiukwaji na mashambulizi dhidi ya raia. Kushindwa kwa makubaliano hayo kuna akisi hali iliyopo kati ya mataifa hayo mawili ambayo juhudi za miongo kadhaa za kidiplomasia zimegonga ukuta. Kuongezeka kwa mapigano kumesababisha mashaka ya kupanuka kwa mzozo huo ambao unaweza kuziingiza Urusi na Uturuki na kutishia mauzo ya nje ya nishati katika bahari ya Caspian.
Все чаще происходит иностранное вмешательство в дела суверенных.
Wajumbe wa majadiliano wa Lebanon na Israel walikutana kwa muda mfupi Jumatano hii kuanza mazungumzo ya moja kwa moja kuhusiana mpaka wa baharini unaobishaniwa. Kwa mujibu wa chanzo katika jeshi la Lebanon, mkutano huo hata hivyo ulidumu kwa muda wa saa moja na kukubaliana kukutana tena hapo Oktoba 28. Maafisa wa Marekani ndio wapatanishi katika mazungumzo hayo ambayo pande zote mbili zinasisitiza kwamba ni ya kiufundi tu na sio ishara yoyote ya kurejesha uhusiano. Marekani imekuwa ikipatanisha suala hilo kwa karibu mwongo mmoja, lakini ni mapema mwezi huu tu ndipo ilipatikana njia kuelekea makubaliano juu ya mwongozo kwa ajili ya mazungumzo hayo yanayosimamiwa na Marekani. Nikialifu habari za kitaifa, John Deki, Top Habari.